Tukiangalia kwa mwaka 2018, aina ya matukio ya ukatili dhidi ya watoto yaliyoongoza ni ubakaji, matukio 5557, mimba za wanafunzi matukio 2692 na ulawiti matukio 1159. Na tukiangalia mwaka 2019, matukio yaliyoongoza bado inarudi ni ubakaji matukio 6506, mimba za wanafunzi matukio 2830 na ulawiti matukio 1405. Kwa hiyo wakati tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika kesho tarehe 16 Juni 2020, na kauli mbiu inazungumzia mifumo rafiki ya upatikanaji haki ya mtoto. Kwa hiyo bado tunaendelea kuona changamoto kwa watoto wa Kitanzania wakikumbana na vitendo vya ukatili, hususan ubakaji, mimba na ulawiti. Kwa hiyo hizo ndio changamoto kubwa ambazo zinawakumba watoto wa Tanzania. Lakini tumeangalia pia kwa mujibu wa taarifa za Jeshi la Polisi, mikoa ya kipolisi inaongoza kuwa na matukio mengi zaidi ya ukatili dhidi ya watoto kwa mwaka 2018. Nasikitika kusema mkoa wangu wa Tanga upo unaonekana una matukio 1039, Mbeya 1001, Mwanza 809 na Arusha 792. Na mwaka 2019 bado mikoa ile ile ambayo ilionekana mwaka 2018 inaonekana pia kuwa na changamoto za matukio ya ukatili dhidi ya watoto, ikiwemo mkoa wa Tanga matukio 1156, mkoa wa kipolisi Temeke matukio 844, Mbeya matukio 791 na Mwanza matukio 758. Na niseme sisi kama serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto tutaendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kukabiliana na changamoto ambazo tumezibainisha dhidi ya watoto wetu. Na kubwa ambalo tumelifanya katika kupambana na vitendo vya mimba za utotoni, tumefanya marekebisho ya sheria ya elimu ya mwaka 1978, ambapo mwaka 2018 tulifanya marekebisho ya sheria kama nilivyosema, ambapo tumeweka kipengele kwa mtu yoyote atakayepatikana na hatia ya kusababisha mimba kwa mtoto wa shule na pia kumuoza na hatimaye kukatisha masomo atashtakiwa, na akipatikana na hatia atatumikia kifungo kisichopungua miaka 30 jela. Lakini pia tunashirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo shirika lisilo la serikali la C-Sema kuendelea kupokea taarifa za vitendo vya ukatili dhidi ya watoto kupitia namba ya simu 116. Taarifa hizi hupokelewa na kufanyiwa kazi bila kumwathiri mtoa taarifa. Na kwa kutumia namba hii watoto waliofanyiwa ukatili na kupata huduma wameendelea kutoa taarifa. Tunaona kuongezeka kwa idadi mwaka 2016 watoto waliotoa taarifa kwenye mfumo wetu huu wa utoaji taarifa za vitendo vya ukatili dhidi ya watoto walikuwa watoto 493, mwaka 2017 watoto 1072, mwaka 2018 watoto 1854, mwaka 2019 watoto 2133, na katika kipindi cha Januari hadi Machi watoto 813 wametoa taarifa. Kwa hiyo kwenye hili labda pia ongezeko la watoto wanaotoa taarifa kupitia simu wanaofanyiwa vitendo vya ukatili inaweza kuwa pia imechangiwa na ongezeko la uelewa kwa watoto wenyewe kwamba vitendo hivi vya ukatili ikiwemo ubakaji, ulawiti ni kosa la sheria, ndio maana watoto wetu wameweza kupata uthubutu wa kutoa taarifa. Kwa nitumie tena siku hii ya maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika kutoa rai kwa watoto kuwa na uthubutu na kutoogopa kutoa taarifa kuhusu matendo ya ukatili dhidi yao ambayo yanafanywa na watu, na takwimu zinaonyesha watoto wanafanyiwa matukio haya ya ukatili na watu walio karibu nao. Na katika eneo la malezi ya watoto wetu bado pia tuna changamoto kubwa ya matumizi ya mitandao. Kwa hiyo wakati tunafanya maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika, tumeona pia matumizi mabaya ya mitandao imekuwa ni moja ya changamoto, na watoto wanatumia vifaa vya kielektroniki ikiwemo simu na kompyuta kujifunzia, lakini pia Wengine wanatumia vifaa hivi katika matumizi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo nitoe rai kwa wazazi walezi kuhakikisha kwamba watoto wanasimamiwa katika matumizi ya vifaa hivi vya kielektronic, hususan simu na kompyuta, ili kuwaepusha watoto kujiingiza katika vitendo vya ngono na vitendo vya ukatili mwingine mitandaoni. Nimekuwa nikipata taarifa baadhi ya watoto ambao wanatumia mitandao, wanadhalilishwa, na kuna watoto wengine pia walikuwa wanafikia hatua ya kutaka kujiua kwa sababu wanakutana na watu mitandaoni, wanawazomea, wanawasema vibaya na hawajui wapi wakatoe taarifa. Kwa hiyo nirudie tena kutoa wito kwa wazazi na walezi kuongea na watoto wetu, lakini pia kuwasimamia katika matumizi ya vifaa hivi vya elektroniki. Usalama wa watoto ni muhimu wakati wote, na hivyo watoto wakiwa nyumbani pia katika kipindi hiki tunaendelea kutoa rai wajiepushe kwenda kwenye maeneo ambayo yanaweza kuhatarisha usalama wao, ikiwa ni pamoja na kubakwa, kulawitiwa, kushawishiwa kufanya ngono na hata kupata maambukizi ya magonjwa. Kwa kwenye hili pia tunaendelea kuwahimiza wazazi kufuatilia mienendo ya watoto. Ni vyema sana tukajitahidi kabla giza halijaingia watoto wawe wamerudi nyumbani. Lakini pia tuangalie mienendo na sehemu ambazo wanakwenda kutembelea. Kwa hiyo ndugu wanahabari wa Afrika mwaka 2020 hatutafanya maadhimisho yenye mkusanyiko mkubwa kutokana na kuwa bado tuko katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa korona. Kwa hiyo kama wizara tulishaielekeza mikoa na halmashauri mbalimbali kubuni mbinu mbadala za kufanya maadhimisho haya, ikiwa ni pamoja na kuandaa na kurusha vipindi maalumu kwenye vyombo vya habari vya kitaifa na kijamii, mitandao na kuandaa jumbe fupi ili kutoa elimu kwa watoto, wazazi na jamii kuhusu umuhimu wa kuwalinda watoto dhidi ya ukatili. Lakini pia tumetoa maelekezo kwa mikoa kutumia pia magari ya matangazo ili kutoa ujumbe maalum wa kuelimisha jamii na watoto kwa ujumla kuhusu haki na ulinzi wao. Na jingine ambalo nataka kulisisitiza ni kwamba tuko katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa korona. Kwa hiyo tuendelee, nitoe rai kwa wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kuimarisha ulinzi na tahadhari kwa watoto dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Waziri Mkuu ataongea leo jioni kuhusu hali ya ugonjwa wa korona, lakini bado tuna maambukizi machache. Kwa hiyo wazazi pia na walezi tunaendelea kuwashauri wapunguze mizunguko isiyo ya lazima, badala yake watulie nyumbani katika familia zao, katika watoto wao, ili watekeleze kikamilifu ushauri unaotolewa na wataalamu wa afya katika kuwakinga watoto wao dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Lakini kwa kuwa shule bado zimefungwa na watoto wanakaa nyumbani kwa muda mrefu, ni muhimu pia wazazi kuendelea kuimarisha huduma za uchangamshi wa mtoto ili watoto wapate haki yao ya kucheza na kuchangamsha akili. Tumeona kipindi hiki watoto wengi wanakaa kwenye TV siku nzima. Kwa hiyo ninawahimiza wazazi kubuni michezo mbalimbali ya watoto, hasa kwa kutumia zana rahisi zitakazopatikana katika mazingira yao, ili mradi mtoto aweze kuchangamsha akili yake, kuburudika sambamba na kujifunza kutokana na vipindi vya masomo kwa njia ya radio, television na mitandao ya kijamii. Mwisho, ndugu wanahabari, katika kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, napenda kutoa rai kwa wadau wote wanaotekeleza shughuli za ulinzi, usalama na haki za mtoto kushirikiana na serikali katika kutoa elimu kuhusu sheria, sera na miongozo mbalimbali inayolinda haki za watoto nchini. Serikali inatamani kuona mtoto wa Kitanzania yupo salama wakati wote, na jukumu la kwanza la kuhakikisha usalama wa mtoto ni jukumu la mzazi na mlezi. Nawakumbusha wadau wote wa watoto kuona kwamba ulinzi wa watoto ni jukumu letu sote. Na ndugu wanahabari, niwaombe muendelee kufichua vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, hasa vitendo vya ubakaji, ulawiti na mimba za utotoni, kwani mmekuwa mstari wa mbele pia katika kuhakikisha mnatoa taarifa kwa vyombo vya dola kuchukulia hatua wote ambao wanajihusisha na vitendo vya ukatili dhidi ya watoto.